Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Asante Bwana kwa neema yako na kwa nguvu yako. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa kibali chako, asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Ninakuomba ukatuongoze, ninaomba ukaachilie neema, ninaomba ukaachilie nguvu yako, uweza wako na mamlaka yako na uongozi wako wa Roho wako Mtakatifu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Pigia Bwana makofi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Inaomba uketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaomba nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2. Leo ni maombi ya kukomboa kibali na nyota. Haleluya. Naomba nisikilize kwa dakika chache. Ninahitaji tufanye maombi kwa viwango vya juu. Haleluya. Amen.
Amen.
Taji siku ya leo tufanye maombi kama nilivyosema. Siku ya leo Alhamisi na Jumapili tutakuwa na maombi ya ukombozi wa nyota, na Jumapili Mungu atatenda mambo makubwa sana, na nyota ya kila mmoja itakombolewa na Mungu atajitukuza. Haleluya. Amen. Kitabu nini maana ya nyota? Nyota imebeba kibali na imebeba mwongozo wa maisha ya mtu kwa hapa duniani. Yesu asifiwe. Nyota ndiyo inakuongoza wewe kufika kwenye hatima yako, kufika kwenye kile ambacho umepangiwa, umeandikiwa na kile ambacho Mungu amekusudia wewe kukifanya, wewe kukimiliki. Kuna watu ambao Bwana ameachilia neema ya kumiliki vitu vikubwa, lakini sahii hawana. Na kuna wengine waliwahi miliki vitu vikubwa, lakini wakapoteza, vikapokonywa, vikachukuliwa na wajanja. Haleluya. Na adui anapopanga vita juu yako, huwa hakuangalii wewe, anaangalia ulichokibeba. Na ulichokibeba ni nyota. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Adui anaangalia nini umekibeba, anakifuata ulichokibeba. Hata kabla hakijaanza kufanya kazi, ye ameshaanza kukifuata. Haleluya. Kuna mtu anaishi maisha magumu na anasema mimi ni wa hivi hivi, kumbe hakupangiwa hivyo. Sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu kwenye maisha yake, lakini kumbe ni adui ameingia, adui amepata nafasi. Na adui nini kimsababisha apange vita juu ya huyo mtu? Aliona nyota. Haleluya. Sasa naomba nisikilize kwa dakika chache ili tuingie kwenye maombi ya kukomboa nyota. Somo nitakufundisha Jumapili. Haleluya.
Amen.
Nisomee.
Mathayo 2 mstari wa 2.
Aha.
Na unasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa kuwa mfalme wa Wayahudi? Yuko wapi yeye aliyezaliwa kuwa mfalme wa Wayahudi? Haleluya. Aha.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Kwa maana waliiona nyota yake mashariki. Haleluya. Hawajamuona yeye, waliiona nyota. Na walipoiona nyota wakaanza kumtafuta mwenye hiyo nyota. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona biashara imechangamka, kilichosababisha biashara hiyo kuchangamka ni nyota. Ukiona ndoa ina amani, kinachosababisha ndoa hiyo kuwa na amani ni nyota. Haleluya. Kwa sababu Hatuangalii mwonekano wa nje, kinachofuatwa ni nyota. Haleluya! Kilichokutoa wewe kule Kisangara, kule Ndao, kule Mese, Koboko kusini, kaskazini, haleluya, hapo Nasai, Meralichu, huko kilichokutoa wewe ni nyota. Umeifuata nyota. Kuna mahali nuru imeonekana, kuna mahali mng'ao umeonekana. Haleluya! Herode alichokiona ni nyota. Yuko wapi yeye aliyezaliwa kuwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota. Hawajamuona mwenye nyota, ila waliiona nyota. Haleluya! Yesu alipozaliwa, yeye alikuwa amebeba nyota ya utawala, nyota ya utawala. Sasa walichoshindwa kuelewa ni kwamba wao walikuwa wanampiga vita kwa sababu ya utawala wa hapa duniani. Kumbe yeye alikuwa amebeba nyota ya utawala ya mbinguni na duniani. Haleluya! Kwamba nyota aliyobeba popote anapoenda hakuna kitu kinaweza mzuia. Kila kitu akikisemesha lazima kisikie. Haleluya! Hakuna chenye kinaweza kumwekea mipaka. Waliona nyota alipozaliwa tu. Hata yamkini kuna wengine walilogwa siku walipokuwa wanazaliwa. Kuna wengine watoto waliharibiwa siku walipokuwa wanazaliwa. Haleluya! Ndio maana mimi mtu akinipigia simu akiwa hospitalini anahitaji kujifungua au siku ya kujifungua imefika, haijali ninamfahamu au simfahamu, ila ameniambia yuko hospitalini kwa suala la kujifungua, lazima niingie kwenye maombi ya kina na ya viwango vya juu. Haleluya! Maana maombi hayo ninayoingia ni kwamba hapo kuna watu wawili, na adui anachopambana ni ile nyota. Kwanza aliyembeba ana nyota, aliyebebwa ana nyota. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Pale mtoto wako akianza kufanya kazi, ile siku ya kwanza ameripoti kazini, lazima kwenye mazingira hayo ya kazi kuna mtu ataenda kumsoma kwamba huyu amebeba nyota gani, na kwenye hii ofisi hata baada ya miaka 10 atakuja kuwa nani, yaani hatima yake inasomaje. Ndio maana kuna mtu anaweza ajiriwa mwezi mmoja, baada ya miezi 3 amepandishwa cheo, ametumikiwa cheo, maana nyota inang'aa, amebeba nyota ya uongozi. Kuna mambo mengine hata sio elimu. Elimu inanoa nyota. Elimu sio nyota. Yesu asifiwe. Haleluya. Elimu inanoa nyota, ila elimu sio nyota. Ndio maana sasa hii umesoma unaweza kufanikiwa, mwingine hajasoma anaweza fanikiwa na wewe zaidi yako. Maana kinachomuongoza sio makaratasi ya vyeti, kinachomuongoza ni nyota. Amen. Na hii kitu niseme, hakuna mtu mwenye nyota ya punda, hakuna mtu mwenye nyota ya kaa, hakuna mtu mwenye nyota ya simba, hakuna mtu mwenye nyota ya mnyama. Haleluya. Kila mtu ana nyota yake. Haleluya. Amen. Ukiwa na nyota ya punda, ya kwako iko wapi? Umebeba ya punda. Sasa uambiwe una nyota ya ngamia. Sasa mganga akishakwambia una nyota ya ngamia, unafikiri what happened kwenye maisha yako? Ngamia kazi yake kufanyaje? Kufanyaje kazi yake? Kubeba mizigo. Na ni mnyama wa aina gani? Anaweza ishi jangwani kwa muda mrefu, si ndio? Na wewe utakula moto. Haleluya. Utateseka, yani vile Hata kama ni jangwani, ngamia anaweza kuishi. Kufa haufi, ile cha moto utakiona. Si umeambiwa umebeba nyota ya ngamia? Hakuna mtu mwenye nyota ya wanyama. Amina. Kuna mtu amebeba nyota ya biashara. Kuna mtu amebeba nyota ya uongozi, ya utawala. Aliyebeba nyota ya utawala, nyota ya uongozi, hata mkiwa naye kwenye kikao akishauri jambo, wote mnamsikiliza. Yaani mchukie, mpende, mtamsikiliza. Awe mkubwa kwenye familia, awe mdogo kwenye familia, mtamsikiliza. Maana kinachozungumza sio yeye, ni nyota alichokibeba. Haleluya, haleluya. Ndio maana sio huyu akifungua duka hapa na huyu ndio unapata maono ya kufungua duka pale. Imekula kwako, utaokota tunzi. Haleluya. Utaendelea kupiga miayo na ukaendelea kufukuza nzi. Amen. Maana aliyefungua duka kwa huo mtaa alipata maono. Alipopata maono, nyota yake ikamuongoza. Hasa pale alipoketi, nyota yake inamuongoza. Na Bwana amempatia kibali kwamba amemketisha. Ndio maana usifanye kitu fulani kwa sababu fulani anafanya. Fanya kwa sababu wewe umeamua kufanya. Usifanye kwa sababu fulani anafanya. Amen. Haleluya. Yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota. Mstari wa 3.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo,
Mfalme Herode aliposikia hayo,
alifadhaika,
alifadhaika,
na Yerusalemu pia pamoja naye.
Na Yerusalemu pia pamoja naye. Aha.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote,
Akakusanya wakuu wa makuhani wote
na waandishi wa watu,
na waandishi wa watu,
akatafuta habari kwao.
Akatafuta habari kwao. Haleluya. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Aliyekuwa anatafuta habari ya Yesu na aliyekuwa anasumbuka alikuwa ni waziri, alikuwa ni diwani, alikuwa ni mwandishi, alikuwa ni nani? Sema mfalme. Alikuwa ni nani? Na Yesu alikuwa amebeba nini? Sema nyota. Nyota ya nini? Ya kifalme, si ndio? Ya utawala. Anayesumbuka kumtafuta, anayesumbuka kwa ajili yake ni nani? Mfalme. Amina. Haleluya.
Amen.
Atakaye kupiga vita ni mtu wa level yako. Amen. Kama unamtafuta adui, atakaye simama kukupiga vita, atakaye pambana na wewe ni yule ambaye pia amebeba kitu kinachofanana na cha kwako. Hasa anahitaji akizimishe kile kitu cha kwako ili cha kwake kionekane. Ndio maana Biblia imesema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Sasa tunaligeuza hilo ya kwamba adui wa mtu ni yule wa karibu. Haleluya. Mtu ambaye hakufahamu hawezi kukuloga. Anayekuloga ni yule anayekufahamu. Yamkini ni yule pia unayekula naye sahani moja, ni yule pia unayepeana naye mashauri, ni yule pia ambaye unaomba kwamba mnapeana mashauri, unamwamini sana. Haleluya. Na anayepambana na wewe ni wa level yako. Ukiwa unamiliki milioni 20, mtu ambaye ana mtaji wa 50,000 ana mahusiano na wewe. Hata uchawi atakayeenda kuutafuta kwa ajili yako hawezi kufanya kazi. Aliyesumbuka juu ya maisha yako ni mtu aliyekuwa anakufahamu vizuri, ni mtu aliyekuwa unafanya naye biashara. Yaani atasema huyu atakuja kunizidi, huyu atakuja kunipindua, huyu atakuja kunitoa kwenye hii nafasi. Hasa nipambane nimuondoe, au nipambane nichukue alichokuwa nacho ili niweze kumzidi. Haleluya. Amen.
Amen.
Utashindana na unayeendana naye hatua. Yaani utapata vita kutokana na level uliofikia. Utapata vita kutokana na hiyo nyota yako imefikia wapi. Haleluya. Vita nyingi kwenye maisha ya mtu inaletwa na nyota. Ukiendelea kusoma, Herode akapambana na Yesu. Ni mtoto mchanga amezaliwa, na anapambana kwa sababu ya ile nyota. Anajua ile nyota itakujaga kumpindua, kwa sababu walipoangalia kwenye vyombo vyao waliona nyota ya utawala. Haleluya. Amina. Sasa kuna wakati ukienda anzisha biashara kwenye sehemu fulani, wameona nyota yako, huyu atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye hii site, atakuja kutufunika. Hasa wanaanza kukushughulikia mapema kabla haujaanza kupata jina. Nyota ya Yesu ilikuwa nyota nzuri sana ya utawala. Alafu mtawala kanuni analetewa vitu, si ndio? Wale mamajusi wa mashariki walipoisoma ile nyota hawakuenda kwa Yesu kwa mikono mitupu. Walienda wakiwa wamebeba vitu, si ndio? Vya kumuona mtoto, vitu vya thamani. Maana wao hawajasema tunaenda kumuona mtoto. Mfalme huyo ni mtawala. Na pale walipofika lazima wasujudie. Haleluya. Yaani kuna mtu leo nyota yako ikikombolewa na Jumapili tukafanya maombi ya ukombozi wa nyota, kuna mtu atake asitake atakusujudia. Atake asitake atakuwa chini yako. Maana hata kama hajaja kwako na nia njema, lakini lazima saluti atapiga. Hata kama hajafika kwako kwa nia njema, lazima goti atapiga. Maana ulichokibeba lazima kitamtia hofu. Ulichokibeba lazima kitamtetemesha. Yusufu alikuwa na nyota ya utawala, naye kwenye familia yake aliota ndoto. Baadaye alipowaambia akasema, ninaona jua na mwezi inaniinamia. Wakamchukia, wakamkemea. Ninaona mzigo wa kuni, mzigo wangu uko katikati, lakini mizigo 11 imezunguka ule mzigo wangu wa kuni. Wakasema kwa hiyo sisi na ndugu zako wote tutakuja kukutumikia. Akasema ni ndoto, wakamchukia. Lakini Yusufu alipouzwa utumwani kwa Potifa, akawa kiongozi wa wale watumwa wote. Nayo Potifa akampatia kibali ya kusimamia kila kitu isipokuwa mke wa Potifa. Ndio maana Yusufu alisema, Bwana wangu alinimilikisha kila kitu kwenye mikono yangu, na hafahamu habari ya kitu chochote kwenye mikono yangu isipokuwa habari ya mke wake tu. Amen. Baadaye mke wa Potifa alipoleta changamoto, Yusufu akaenda gerezani. Gerezani tena nyota iling'aa. Akawa kiongozi wa wafungwa wote. Biblia inasema akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Hasa nini naweza kukwambia? Nyota yako inaweza kukupatia kibali hata mahali ambapo hapafai. Yaani kuna mahali unaweza weka kibanda, kuna mahali unaweza fungua biashara, kuna mahali unaweza kuwa, lakini kwa wengine pamekataa, lakini kwako panakubalika. Maana kinacholeta watu sio site, kinacholeta watu ni nyota. Haleluya.